Oh, wow. Welcome back to the home of true vibes manze. Hapa ni pale tunapiga story true story fine. Stories all about men. And today nimetembea a certain place kupiga story na a famous guy kwa hiyo mtaa yao. Welcome sir. Karibu kwa show.
Okay. Asanti kwa kunikaribisha.
Wow. Tunakuita aje?
Mimi mnaniita Steven Kaniaru
Sauti.
na niko tayari kujibonga
Uko tayari kujiponga?
na kueleza habari stori yangu ama
Yes. Yeah.
ya kazi ama vile yenyewe wacha kwa life maisha ama life.
Yeah. Kwani umepitia nini sana kwa life?
Okay. Kile nimepitia sana kwa life ni mashida. Mashida ndio naonaga ikinisukuma zaidi, na kwa hii kazi yangu naonaga saa zingine inakuwaga na challenge ya kosa.
Kwani unafanya kazi gani? Hasa unafanya shughuli gani?
Okay, shughuli yangu ni kuhekea watu maji huku, kuwahamisha hamisha ukitaka kuhama kama unadai kuhama, kuwabebea viti ama kutumika kwa njia yoyote ile bora kazi ya mkono yangu.
Oh, that unafanyanga mambo na general work. Oh, na umefanya for how long?
Nimefanya kama miaka kama 10 hivi.
Oh, 10 years.
10 years.
The same job. Hiyo ya kubebea watu maji, kuhamisha watu maji.
Kuhamisha hivi.
Yeah.
Na lakini ni job poa cause nilikosaga hadi ingine yenye naeza ati nafikiria hivi ati naisonga cause nikicheki mjei nasimamiwa na mtu pale na yenyewe ile pesa ya mjei tunafinyiliwa, lakini iko sawa kwa yule mwenye hana kazi, lakini poa.
Yeah.
Lakini ukiona haiku, yani pande yako mtu ndiye anajijua. Mi kazi yangu naonaga sikosagi thao so saba
Daily, kila siku.
kila siku.
Na uko na familia ama huna familia?
Niko na familia. Okay, lakini saa zingine haziukosa.
Yeah.
Cause nuzipata, unaweza pata kwa mwezi naweza pata thao thao kila siku ama 15 thao mbili.
Yeah.
So saba so tatu kwa hiyo wiki.
Yeah.
Lakini kuna time ni ukosa.
Okay, but then
Ninakosa hadi mwezi yenyewe kuna kumekauka. Ni kazi kama ile ingine, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kile napata ama hicho kidogo kile napata. Na asanti kwa kunibariki na kile napata.
enyewe mazuri.
Kwa kuna mwingine yenyewe nikiangalia pangu, kuna wengine wanasaka mawera hawapati. Na kwanza sana sana siku hizi vile sahi hii season vile tuko, nimeshukuru, lakini ningetaka mwenye wakunisikia, mwenye anasikia vile nataka nasema awe.
Hebu kabla utuambie, hebu nikuulize swali moja. Like nimeona uko Kajaba. Nayo hii Kajaba ulianzia kuchana lini?
Okay, Kajaba nayo shosho yangu, mamangu ni Meru, babangu ndiye Mkikuyu. Mamangu akiwa Meru alikuwa anatembea kwa kina shosh, kuingia kule kwa shamba, siwezi ambiwa na mtu nisimeze kitu kama hiyo ama nitafune kwa tuko kwa shamba na ni lazima nilewe na ni home kwetu, home ground.
Yeah, na uwanga inakusaidia aje sana sana Kajaba?
Sana sana jaba inanisaidiaga kukosa kulala na kuchangamuka.
As in, na si uwanga inakuaffect sana? Like ukikosa kulala let's say for 2 days, si uwanga inakuaffect kwa life yako ama wewe uko sawa hivi?
Okay, mi niko sawa hivyo. Cause ni kitu nimeshazoea.
Yeah. That means bila kuchana wewe huwezi changamka.
Okay, bila kuchana naweza changamka cause ya vile nimejizoesha, si lazima ama nikose kufanya changu cause nachanaga. Lakini pangu jaba si baya, na kile msee anatumia Ili inamwezesha kufanya kile anataka, atumie, lakini atumie kwa ujanja, akijua hii ni mihadharati. Ujielewe wewe ni binadamu, una mwili na damu,
Alafu
usiitikie kuongozwa na hizo mihadharati.
Okay, and wenye umesema usikubali, umesema tusikubali mihadarati tu
Kuongozwa na mihadharati.
kuongozwa na mihadarati. Umeniambia uko na familia na uko na mtoto. Ungependa mtoto wako akuwe kajaba kaa venye uko leo?
Aka, okay, mi kile naweza muadvise kama jaba kwake inaweza msaidia, eh?
Ungemuadvise aje? Jaba inaweza saidia mtu kweli?
Mi ni mzazi lakini kama jaba kwake anaweza kula ama imsaidia, anaweza kula hapo harakati ya kula apate njia ndio kuiuza, ama kama kwake anakulaga anachangamka, simkanishi afanye kile anataka, cause pia mimi sikukanishwa.
Kiaje? Yeah. Yeah. Oh.
Naona na wazazi,
That means uliambiwa iko sawa.
mi sikuambiwa iko sawa.
Wewe mwenyewe ndio ulijiprove iko sawa.
Lakini sijaiambiwa wacha, na hata walikuwa wanaona nikitumia, hata pia wazazi,
Yeah. Yeah.
lakini cause sijai sikiza mtu kuniambia ama nini, cause kuna mwingine anakuambiaga wacha hii kitu, lakini yeye hatumii, ajui maana yake kuambia ati wache kutumia kwa ni nini.
Yeah. Oh, yeah.
Maana yake ni akwambie tu hivyo asikie amebonga.
Okay, tukimaliza malizia aje, si usalimia watu pale, uwawish kitu fulani, yaani waambie kitu fulani.
Okay, asanti, wacha ni karibie.
Iko sawa. Thanks for watching.